Sura ya 24. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, Mathayo sura ya 24 tutasoma mstari wa 14. Mathayo sura ya 24 katika mstari wa 14. Kama umefika pale sema amina. Asante. Neno la Bwana linasema, ni maneno ya Yesu Kristo Bwana wetu. Anasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Ni maneno ya Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anajibu mojawapo ya maswali ya mitume wake. Walimuuliza maswali matatu. Kwa hiyo hili lilikuwa ni jibu la moja wapo ya yale maswali waliomuuliza. Utasoma mwenyewe kuanzia mstari wa kwanza, utaona alikuwa anawajibu juu ya dalili ya kurudi kwake. Walitaka kujua dalili. Sasa hii ni dalili kubwa, ni dalili kubwa sana. Anasema habari njema ya ufalme inatakiwa ihubiriwe katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ili mwisho uje, yani ili yeye aje kutuchukua. Niliwaambia nilipokuwa kwenye maombi, Bwana wangu Yesu Kristo aliniambia, haleluya, wachukue watu katika wokovu wengi iwezekanavyo, wafahamishe ya kwamba mbingu ni halisi na jehanamu ni halisi. Akasema waambie ya kwamba mji uko tayari, karibu ninakuja kuchukua watu wangu. Akaniambia usisubiri kesho, simama, piga hatua, niko pamoja na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo Bwana wetu alisema maneno haya, na kupitia maneno haya ndio tunapata somo letu ambalo linabeba kichwa kinachosema Injili ya kweli ya Kristo. Sema pamoja na mimi, Injili ya kweli ya Kristo. Kwa sababu iko injili ya uongo. Wanasema ya Kristo lakini sio ya Kristo, kwa sababu makristo vile vile wako wengi. Injili ya kweli ya Kristo iko moja tu. Hii injili ndio iliyoileta Yesu Kristo Bwana wetu katika ulimwengu huu. Yeye alikuja akatufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaposoma Biblia yako katika kitabu cha Mathayo katika ile sura ya 4 katika ule mstari wa 23, unaona neno la Bwana likisema ya kwamba naye akazunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao. Unaona, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na kuponya ugonjwa na maradhi yote katika watu. Kwa hiyo alikuwa anafundisha. Kufundisha ndio mimi nafundisha, lakini akitoka nje ya sinagogi, sinagogi ni kama kanisa. Kwenye masinagogi ambalo ni kama kanisa, mfano wa kanisa, anafundisha. Akitoka nje kwenye mikutano yake ya kufundisha neno, anahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema alikuwa akihubiri habari njema ya ufalme. Habari njema ya ufalme ni habari njema ya ufalme wa pendo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa injili ya Kristo, injili ya kweli ya Kristo tunaweza tukaita injili ya kweli ya upendo. Hebu sema na mimi, injili ya kweli ya upendo. Sasa hii ndio tunatakiwa tuhubiri ili yeye aje kutuchukua. Yeye ameshakamilisha sehemu yake. Maana sisi na yeye ni kitu kimoja. Biblia inasema yeye ni mwana pekee wa Mungu, yeye ni mwana wa Mungu, mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Sisi tunafuata. Kwa hiyo sisi ni kitu kimoja. Biblia inasema kama sisi tu watoto, basi ni warithi, warithi wa Mungu. Tukirithi pamoja na nani? Na Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi wote ni kitu kimoja. Yeye alifanya sehemu yake akamaliza. Sasa anasubiri na sisi tukamilishe sehemu yetu, tumalize ili yeye aje kutuchukua. Hawezi kuja kutuchukua mpaka tumalize sehemu yetu. Tatizo liko moja, watu hawajui injili gani. Unaposoma Biblia hiyo hiyo katika kitabu cha Mathayo katika sura ya 24, ukisoma katika ule mstari wa 14, nitasoma katika Biblia ya Kiingereza ya NKJV. Katika Biblia ya Kiingereza ya NKJV, Bwana Yesu anasema nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, and this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, then the end will come. And this gospel. Kwa hiyo iko injili ambayo ndio alisema hii, alikuwa nayo mkononi, akasema hii injili ambayo niliwapa nyinyi inabidi ihubiriwe katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja, ama kwa lugha nyingine, hapo ndipo mimi nitakuja ili kusudi kuwanyakua, kuwachukua, tukaenda wote katika ule mji ambao nimewatayarishia. Sio kazi ya reverend peke yake, sio kazi ya wachungaji peke yao, sio kazi ya wainjilisti peke yao, sio kazi ya mitume peke yao, sio kazi ya manabii peke yao, sio kazi ya walimu wa neno peke yao. Hii ni kazi ya sisi sote ambao tumempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sote tunatakiwa tufanye kazi kwa pamoja, maana umoja ndio kwenye baraka. Biblia inasema kwenye umoja, pale kwenye umoja ndio anamwaga baraka, kwenye pamoja hamwagi baraka. Biblia inasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Anasema hivi, ni kama mafuta mazuri, yani kama upako wa Mungu, kama upako wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Anasema kama umande wa Hermon. Haleluya. Ushukao mlimani pa Sayuni. Anasema huko ndiko ambako Mungu ameagiza baraka zake na uzima wa milele. Kwenye nini? Kwenye umoja. Tunaweza tukaa pamoja tusiwe na umoja. Mke na mume wanaweza kukaa pamoja wasiwe na umoja. Familia inaweza ikawa pamoja kusiwe na umoja. Shetani anaogopa umoja. Shetani anaogopa umoja. Mkiwa na umoja hamwezi kuongeleana maneno ya ovyo ovyo, hamwezi kuongeleana maneno mabaya, hamwezi kuchukiana, hamwezi kufanyana ubaya. Mnapokuwa na umoja mnakuwa kitu kimoja. Na ndio maana Bwana Yesu alipiga kelele akasema, mimi na Baba ni umoja. Wakaokota mawe wakataka kumuua. Alikuwa anamaanisha nini? Anasema mimi nimeunganika na Baba, nimekuwa kitu kimoja. Ndio maana akawaambia, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akasema, oh Bwana, tuonyeshe Baba yatutosha. Akasema, oh wewe Filipo umekaa na mimi siku hizi zote, wewe usinijue mimi Filipo? Aliyeniona mimi amemwona na Baba, kwa sababu mimi na Baba ni umoja. Nasimama mbele yenu hapa, simungunyi maneno na wala sina wasiwasi, sina hofu ya aina yote. Nasema kwa kujiamini kwamba mimi na Kristo ni umoja. Najua nitakuwa nimekwaza watu wengine, Lakini hainihusu, nasema kile ambacho yeye amesema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii injili ya kweli ya Kristo ina mambo saba. Ina vitu saba. Saba ni namba ya ukamilifu. Saba ni namba ya utimilifu. Saba ni namba ya kustarehe. Saba ni namba ya pumziko. Saba ni namba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliumba ulimwengu kwa muda wa siku sita, siku ya saba akamaliza akapumzika. Siku ya saba ilikuwa ni siku ya pumziko ya Mungu, ilikuwa ni siku ya starehe, ilikuwa ni siku ya kukamilisha, ilikuwa ni siku ya utimilifu, ilikuwa ni siku ya kukamilisha. Mwanadamu aliumbwa siku ya sita, akaamka siku ya saba, siku ya pumziko, siku ya starehe, siku ya ukamilifu, siku ya timilifu. Hayo ndio maisha unatakiwa kuishi. Maisha ya kuhangaika sio maisha kwako. Unatakiwa upumzike, unatakiwa ustarehe, unatakiwa uwe kamilifu, unatakiwa wewe uwe jibu kwa wengine katika jina la Yesu. Ndio. Haleluya. Haleluya. Katika vitu saba tumeshaona cha kwanza. Cha kwanza kabisa ni upendo. Nimekizungumzia kwa uongozi wa Roho Mtakatifu tukamaliza. Cha kwanza ni upendo wa Mungu, sawa? Kama hamna upendo wa Mungu hutoweza kuhubiri Injili. Nasema hivi, kama wewe hauongozwi na upendo wa Mungu ulio ndani yako kupitia Roho Mtakatifu, huwezi kuhubiri hii Injili. Maana Injili ina masharti magumu. Hii Injili ina masharti magumu. Inasema, Bwana Yesu anasema mpende adui yako. Ha! Adui amenichukulia mke wangu, mpende. Naona wanaume wote wameniangalia afa katikisa vichwa. Ene neema itakusaidia. Tuache upendo. Kwa hiyo tunaona cha kwanza ni upendo. Kwa hiyo tusirudi nyuma kwenye upendo. Cha pili ambacho Injili imebeba, cha pili ni neema. Sema na mimi neema. Nimeshafundisha kuhusu neema, tumemaliza. Ndio maana usikose ibada za Jumapili. Sawa? Maana hivi vyote lazima uvijue kiundani ili kusudi uweze kusimama na hii Injili. Cha tatu ambacho Injili hii inabeba, fungua Biblia yako katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 10, sura ya kwanza. Injili ya Yohana sura ya kwanza. Ukifika pale sema amina. Katika Injili ya Yohana sura ya kwanza tutaenda kusoma huu mstari muhimu sana wa 17. Naomba tusome katika mstari wa 17. Umeshafika pale, nataka tusome mstari huu sote kwa pamoja. Tusome wote. 1, 2, 3. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposoma vile vile katika mstari wa 14, ukirudi juu pale kidogo ukasoma katika mstari wa 14, unaona neno la Bwana linasema ya kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Anaposema naye neno, neno anaelezewa katika mstari wa kwanza. Katika mstari wa kwanza andiko linasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno anayezungumziwa katika mstari wa 14, neno huyu ni yule aliyozungumziwa katika mstari wa kwanza, ambaye neno ni nani? Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Anayezungumza maneno haya ni Yohana. Yohana ndio anazungumza maneno haya. Anazungumza kwa wakati wao. Wakati wao Bwana Yesu alipokuja kama Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe. Anasema neno yule aliyekuwa anaongea, anasema mbinguni Anaumba kwa neno. Mungu alikuwa anasema vitu vinaumbika. Yule neno alikuwa anasema akashuka katika dunia hii. Neno ni Mungu, Mungu ni upendo. Kwa hiyo upendo ukashuka katika dunia hii. Biblia inasema akafanyika mwili, alifanyika mwili. Nikitoa neno pale naweza nikasema upendo, haleluya. Upendo alifanyika mwili. Upendo wa Mungu ulifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Haleluya. Kwa tunaona kitu cha kwanza katika injili hii, nimesema vitu saba na vyote lazima uvijue na vyote lazima vifanye kazi ili kusudi uweze kuhubiri injili hii, maana kazi hii tutaifanya mwaka huu. Kwa hiyo cha kwanza tumeona ni upendo, alafu cha pili tukaona kwamba ni neema. Tunaona hapa ya kwamba neno alifanyika mwili, upendo alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema, baada ya neema ni kweli. Cha tatu ni kweli. Sema kweli. Oh, sema kama unamaanisha, sema kweli. Kwa kitu cha tatu ambacho injili hii inabeba ni kweli. Hivyo tulivyosoma katika mstari wa 17, katika mstari wa 17 anasema kwa kuwa torati ilitolewa. Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, ilitolewa, torati ilitolewa, lakini neema na kweli hazikutolewa, bali neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kuna tofauti kitu kinachotolewa na tofauti kitu kinachokuja. Wewe leo hapa hujabebwa, wewe leo hapa umekuja kanisani. Wewe haujabebwa bali umekuja kanisani mwenyewe, umekuja. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba torati ilitolewa, lakini neema na kweli zilikuja. Yaani kwa maneno mengine ni kwamba neema, Bwana Yesu alipojionyesha, neema ilikuwapo na pamoja na yeye na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukikamata tu hivi vitatu, hujafika namba 7 ama namba 4. Ukikamata tu hivi vitatu, utakuwa unapita kila mahali unapopita, watu watakuuliza who are you? Hawajaelewa. Hivi vitu vitatu peke yake ukivikamata hivi, popote pale utakapopita, haijalishi hata kama ni nyumbani, haijalishi hata kama ni ofisini, haijalishi hata kama wewe ni mwanafunzi unasoma, haijalishi popote pale utakapopita, wewe ni mwanasiasa, haijalishi hata kama unaenda kupanda daladala, watu watajua kwamba kuna kitu tofauti kuhusu huyu mtu, huyu sio kawaida. Vitatu tu. Sasa ukifika namba 7 unapaa kama tai. Lakini hivi vitatu, yaani natamani kama ulikuwepo hapa wiki iliyopita ujue kazi ya neema. Kisha tuweze tukarudi. Kweli. Sasa kweli ni kweli. Ila tunapata Bwana Yesu anatueleza vizuri kuhusu kweli. Unaposoma Biblia yako katika kitabu cha Injili ya Yohana, anatupa maana ya kweli vizuri kusudi tuipate vizuri kutokana na neno la Mungu, sio? Najua wengi mnafahamu. Lakini ukinaposoma katika Injili ya Yohana katika sura ya 17, Injili ya Yohana naita ni mstari maarufu. Ni mstari maarufu. Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nini? Bwana Yesu anaombea mitume wake, anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Aha, okay. Tunapata maana ya kweli sasa kufuatana na maneno ya Yesu Kristo Bwana wetu. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Katika Injili ya Yohana, oh my God. Katika Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya 17, Injili ya Yohana sura ya 17, hii inaitwa nini? Inaitwa sala ya Bwana katika Agano Jipya. Kuna sala aliyowafundisha mitume wake Sala ya Bwana wanaita sala ya Bwana katika Agano la Kale. Inasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ile ni sala ya Bwana katika Agano la Kale, na ndio maana walikuwa wanaomba ufalme wake uje. Ufalme ulikuwa uko mbinguni, lakini katika sala hii ufalme ulishakuja. Ni sala ya Bwana. Injili ya Yohana sura 17 alikuwa anatufundisha jinsi ya kuondoka katika ulimwengu huu. Oh, haleluya. Wewe kama mtoto wa Mungu hutakiwi kuondoka kama mwanadamu. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi katika ile sura ya 82 inasema hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Anasema mimi nimesema ndinyi miungu, nyote pia wana waliye juu, lakini mtakufa kama wanadamu na mtaanguka kama mmoja waliye juu. Hutakiwi kufa kama mwanadamu. Nasema hutakiwi kufa kama mwanadamu. Nasema hutakiwi kufa kama mwanadamu. Lazima ufe kama mtoto wa Mungu. Bwana Yesu alitufundisha jinsi ya kufa kama mwana wa Mungu. Kufa kama mwana wa Mungu unajitayarisha. Bwana Yesu hapa kabla hajaenda msalabani kufa, alikusanya mitume wake. Kabla ya kuwaombea mitume wake, alijiombea mwenyewe. Alijiombea mwenyewe. Akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako nao akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote walio mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wako na Yesu Kristo uliyemtuma. Alafu akaombea mitume wake. Haleluya. Akaombea mitume wake. Alipoombea mitume wake, ukianzia katika mstari wa 14, akaomba akasema, Baba, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio ulimwengu kama mimi nisivyo ulimwengu. Mimi siombi watoe katika ulimwengu Bwana, bali walinde na ule mwovu. Wao sio ulimwengu kama mimi nisivyo ulimwengu. Mstari wa 17 akasema, watakase kwa ile kweli, maana neno lako ndio kweli. Haleluya. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo ninavyowatuma hao ulimwenguni, nami kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe na ile kweli. Sema kweli. Watakase na ile kweli, neno lako ndio kweli. Mimi nakwambia hautotakaswa na maombi yako ya kutubu, hautotakaswa na sabuni unaoogea, bali unaenda kutakaswa na neno la kweli. Na ndio maana injili hii inaitwa, na ndio maana somo letu linaitwa Injili ya kweli, kwa sababu kweli inakamata kila kitu. Hakuna kitu muhimu duniani kama kweli. Ukiwa mkweli hata mbingu inakukubali. Ukiwa mkweli hata wazazi wako wanakukubali. Ukiwa mkweli bosi wako atakukubali. Ukiwa mkweli kila mtu atakukubali. Ukiwa mkweli reverend atakukubali. Ukiwa mkweli kila mtu anasema ana mapungufu lakini mkweli. Utapona katika jina la Yesu. Mwambie mtu kweli hata kama atakuwa amekasirika. Wewe usijali. Mwambie ukweli kabisa kwamba mimi ndimi niliyechukua na nimetumia. Kwa sababu gani? Nilipenda tu, maana nilipenda tu nikawa na uroho tu. Yule mtu atasema kweli wewe ni mtu wa ovyo, lakini ndani atasema huyu ndio mwenyewe. Mtapona katika jina la Yesu. Alafu haya mambo ni ajabu sana. Unatakiwa umdanganye kama ni mwenza wako mara moja tu, asilimia ya uaminifu kwako inapungua. Ajabu, mimi sielewi. Asilimia ya uaminifu inapungua, asilimia 25 inakatika. Nitaenda dipa katika jina la Yesu. Sasa unamuuliza, si nimekudanganya mara moja tu? Anasema sawa. Kwa hiyo maneno 10 utakaoongea, anaamini maneno 7, maneno 3 anajua uongo. Niko na mtu? Hamna uhakika? Ukimdanganya mtu hawezi kukasirika, anaweza kuendelea kucheka tu. Lakini ndani yake anasema huyu hafai. Kwa hiyo ukienda pale umeongea wewe anakusikiliza, hasemi kitu. Unaongea wewe, yes, huu uongo. Huu ndani kwa ndani anasema huu uongo, huu uongo, huu uongo. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Kweli ni muhimu. Unajua kweli inaumiza, lakini kweli inaweka mambo sawa, kweli inaponya. Mwambie mwenza wako tu kwamba unajua nilijikwaa. Mwambie. Mwambie tu, atachukia, atakuona mbaya, lakini atajua huyu mtu ni mkweli. Yaani amejikwaa na ananiambia amejikwaa. Sasa huyu mtapona katika jina la Yesu. Mnaenda kuoana, mwite mwenza wako, mwambie mambo yote, mwambie nitakwambia ninayokumbuka na nisiyoyakumbuka nitaenda kumuuliza mama yangu. Mwambie kila kitu, mwambie mambo yote. Tena yaandike. Alafu mpele karatasi, mwambie hayo. Sasa yeye hata akisikia hatoshangaa, akisikia anajua yale yale. Atakupenda na atakuamini, na maisha yenu yatakuwa ni maisha yaliyojaa furaha, maisha yaliyojaa amani, maisha yaliyojaa utukufu, maisha yaliyojaa ushindi wa kiungu, na maisha yaliyojaa mafanikio ya kiungu. Ukweli unauma, lakini bora muumize mtu. Ndio maana kweli ni muhimu sana kwenye mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu unaponya. Sawa, yule mtu atakasirika, sawa tu, lakini ndani yake anasema huyu simwachi, huyu sitomwacha huyu. Sijui niko na mtu Ndio maana injili hii bila kweli haiwezi ikaenda popote. Na kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu, kweli ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Mungu. Biblia tunasoma inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno ni Mungu. Haleluya. Mungu hawezi kufanya kitu chochote bila ya kuongozwa na neno lake. Ili kusudi afanye lolote lile, anatoa neno. Neno lake ndio linaongoza. Ndio maana anasema nitatuma neno langu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Katika Isaya anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, litatimiza mapenzi yangu na kufanikiwa katika mambo yote niliyolituma. Haleluya. Likitoka neno lake, ametoka yeye. Hawezi kwenda yeye bila kutuma neno lake. Bwana Yesu hawezi akakutokea mpaka atume neno lake kwanza. Ili kusudi akutokea atatuma neno lake. Anapotuma neno lake, alafu yeye anafuata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika kuumba alisema kwanza, alituma neno, akawa anasema mambo yanaumbika, anasema mambo yanaumbika. Watu walikuwa hawaoni chochote, anasema mambo yanatokea, anasema yanatokea. Katika ulimwengu wa roho anasema mambo yanatokea. Alafu baadaye akajitokeza katika mwili akaumba, akatengeneza. Neno la Mungu ni muhimu sana. Na anapoongea na wewe amini 100%. Anaweza kaongea na wewe ndani, anaweza kaongea na wewe kupitia mtumishi wake, anaweza kaongea na wewe na mtu yoyote. Sikiliza, kamata lile neno, weka ndani ya moyo wako, iko siku litajidhihirisha tu, maana neno lake haliwezi likarudi bure. Ndio maana alianza kwa kusema mimi nimewapa neno lako. Unajua neno la Mungu kwa sababu ni Mungu, kama kweli litakaa ndani yako, watakuchukia tu watu. Na watu watakaokuchukia ni watu wa karibu sana. Ukiona watu wanakuchukia ujue neno limeanza kukamata. Kwa hiyo wewe simama, mwangalie Bwana Yesu. Yohana katika Injili ya Yohana sura 17 anasema, mimi Baba, mimi nimewapa neno lako, ulimwengu umewachukia. Wewe sio ulimwengu huu Bwana. Siku ulipopiga hatua ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe sio tena ulimwengu huu. Anasema mimi siombe watoe katika ulimwengu, wacha wabaki hapa wahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ila cha msingi watakase kwa ile kweli. Kwa neno Linapokaa kwa wingi ndani yako, kama anavyosema katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Linapokaa kwa wingi ndani yako, lile neno la Mungu ambalo ni kweli, neno la Mungu ambalo ni Mungu mwenyewe, neno la Mungu ambalo ni upendo, likikaa ndani yako kwa wingi, linapobadilika lile neno na kuwa Mungu mwenyewe, yani katika lugha ya Kigiriki wanasema rema. Rema ni neno la Mungu ambalo ni Mungu mwenyewe. Rema ni neno la Mungu ambalo ni Mungu mwenyewe. Sasa lile neno linapogeuka kwa rema ambayo ni Mungu mwenyewe, lile neno, Biblia inasema kufuatana na maneno ya Bwana Yesu, anasema lile neno litakuwa linakutakasa automatically. Huna haja ya kutubu, neno lenyewe litakuwa linakusafisha tu. Yaani neno linakutakasa tu. Yaani ukiamka asubuhi, kwa sababu neno la Mungu liko kwa wingi ndani yako, unapoamka asubuhi huwezi ukaanza kuongea maneno mengine ajabu ajabu. Unapoamka asubuhi unajikuta tu unaongea neno lake moja kwa moja. Unasema, Baba asante maana umeniamsha nikiwa katika hali njema kabisa kiafya. Na kupenda upeo, na kupenda kwa moyo wangu wote, nafsi yangu yote, akili zangu zote na nguvu zangu zote, na nitakutumikia Bwana, maana najua kwa kutumikia wewe Baba utaniepusha na magonjwa, utaniepusha na maradhi, na utanipatia mkate wangu wa leo. Katika jina la Yesu naomba nikisema amen. Huyu mtu anaongozwa na neno. Ndio maana anasema litakuwa linakutakasa. Hata kama utakuwa na mapungufu, lile neno litakutakasa bila we kujua, kwa sababu lile neno ni Mungu mwenyewe anakutakasa, anakutakasa, anakutakasa. Kwa hiyo mbinguni wanakuona, wakikuangalia wewe, wakikuangalia mbinguni wanaona ni mwenzao. Lakini neno lazima libadilike liwe Mungu mwenyewe. Wengi wanajua maandiko lakini hawafanyi kazi katika maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yale yanabaki logos. Logos ni neno la Kigiriki na rema ni neno la Kigiriki. Logos ni maneno yaliyoandikwa kwenye Biblia. Wengi wanajua, wengine sio Wakristo, wanajua maandiko. Wanaweza kukutajia maandiko mengi sana, watoto wanajua maandiko mengi sana, lakini hawafanyi kazi katika maisha yao, kwa sababu yale maandiko yanabaki kuwa logos. Logos ni maneno ya Mungu yaliyoandikwa. Sawa? Yameandikwa kwenye Biblia yako. Hilo neno lazima liwe rema. Ukisoma Biblia yako unaona Bwana Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo, katika Injili ya Yohana sura ile ya 15, alikuwa anawaambia mitume wake, Injili ya sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza, akawaambia haleluya, haleluya, haleluya. Sema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Unaona? Mimi ndimi mzabibu wa kweli, Baba yangu ndiye mkulima. Akasema kila tawi lisilozaa ndani yangu huliondoa, bali kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Akasema ninyi mmeshakuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Usafi wao sio kwa sababu walikuwa wanatubu sana. No, usafi wao kwa sababu walikuwa wanatafakari neno mchana na usiku. Maana hawa walisoma Zaburi, na katika Zaburi waligundua kwamba iko sehemu katika Zaburi mzaburi anasema katika Zaburi ya 119 katika mstari wa 11, mzaburi anasema, my God, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Mzaburi ili kusudi aepukane na dhambi akasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili kusudi nisije nikakutenda dhambi. Weka neno la Mungu ndani kwa wingi ndani yako, likigeuka rema, wewe hutaweza kumtendea Bwana mabaya. Siku zote utakuwa katika mstari, watu watakushangaa, watasema mbona ana mapungufu, lakini wewe unashikiliwa na neno.